Mtazamaji, katika nchi ambayo chaguzi za makazi kuanzia nyumbani, kuna maridadi, vilevile kuna mabangalo ya kisasa, chaguo ni lako na chaguo la nyumba kuonyesha zaidi ya mapendeleo ambao wengi huangalia hata mitindo ya maisha yao, usalama, maadili na mambo mengine binafsi.
Na kuangazia ngazi za juu zaidi hadi jamii zinazosambaa, wakazi wana mawazo tofauti tu kuhusu aina ya nyumba wanazopendelea na ni kwa nini.
Mtazamaji, tuliingia nyumba hadi nyumba, kijiji hadi kijiji, mtaa hadi mtaa kupata maoni ya Wakenya wangependelea nini wakati wa kununua nyumba.
Hadi kijiji.
Tuwasikilize.
As a Kenyan, I would want to go for a mansionette. And the main reason is number one, status, obviously, but also because of the space. A mansionette usually has more rooms. You can do more when we are talking of a house. But the biggest question is, even if I want a mansionette, what about the affordability?
If I was to build a house, I'll go for a maisonette of a bungalow because for several advantages. One, I want to take advantage of the vertical spaces that is above the plot. I also want to take advantage of security. Once you build a maisonette, it's more secure compared to a bungalow. Then a maisonette, you are able to see a good environment, the good view that you get through the maisonette, because you can build a maisonette which has 2 floors or 3 floors.
I've told you a real estate as a project that maybe I'm dreaming in future. If I'll get stable, I'll use that money to put a real estate project. From there, I'll generate a revenue which I can use maybe to build a palatial home where I'll be staying.
I wouldn't prioritize owning a home in Kenya because number one, we have seen these houses where they are built, they are actually doing apartments. Eh? Well, we know very well that once you acquire this house, basically there are other charges likes of the water, likes of the electricity, and you know how much the cost is actually escalating daily. So basically, that won't be a priority for me as a young person. In fact, I would think of how to become an entrepreneur first and build the capacity of sustaining, because there's a difference between owning and sustaining that house.
Upande yangu nataka watu waende kwa nyumba ya ghorofa, because hii nyumba ya ghorofa kwanza security iko sawa, ya pili investors ni mingi, lakini hii ya flat hizi mtu anaweza ingia huko na majuu juu ya bati ang'oe vitu zako, hawezi kuwa na security vizuri. Sasa mi naona kwa upande yangu uende kwa ghorofa, lakini kama hujajenga, kitu ya kwanza kama hujajenga, nataka uangalia plan.
Wavumilie ugumu yenye iko kwa sasa, tujenge hizi apartments, kama ni apartments ama real estate, lakini kuna wenye pia afford hiyo apartments wanaweza jenga hata hizo bungalow za chini ili afford kila mtu apate kuingia kwa uwezo wake. Apartments pia watu wanalia kwa sababu unajua biashara mingi hazifanywi juu ya ghorofa. Ma offices juu hapa town kwanza hatujafanya maendeleo ya ni watu wa biashara ya kuuza nyanya ndio wengi than maofisi. So hatuwezi sema tunajenga apartments. Hatuwezi sema hizi apartments zitatusaidia si wote. Nyanya huwezi uza kwa ghorofa juu.
So it is good that apartment houses be initiated in town, because that is a business which will encourage people to come up with buildings of different kinds in town.